Na changamoto shule ya msingi Kigongoni, maji hayafiki, watoto hawafikiwi wala hawapati maji ya kwenda chooni, lakini maji yanapelekwa kwa watu wenye fedha, wenye visima, wanaingiziwa maji na maji yanapelekwa kwenye makempu. Je, sisi tunaishi maisha gani? Watu tunaenda kujitolea, tunajitahidi kuchimba kwenye mitaro, lakini ni changamoto. Hawa watu wa maji wanatuua. Maji ni uhai, Mheshimiwa Waziri. Tunashukuru kwa sababu umekuja leo, inawezekana unaenda kuzindua hili bonde, lakini tunateseka na maji. Nilishaongea na Mheshimiwa Frank Mwaisumbe, mkuu wa wilaya Monduli, akaniunganisha na mkuu wa maji wa wilaya Monduli, lakini hili zoezi haliishi kila siku.
Kati ya watu ambao wanatumia maji mserereko, sisi tunatumia maji mserereko. Sasa basi nakuja kwenye hoja yangu ya msingi. Maji haya miundombinu ambayo imejengwa hapa ni mwaka 70 mpaka leo. Kipindi hicho tuseme labda watu 70 au 50. Leo tunikaribia watu 20,000 tunatumia miundombinu hiyo hiyo ya miaka enzi ya Nyerere. Tunaomba ombi letu kuu, mgeni kuja wenyeji tupone. Tunaomba mradi mkubwa bonde hili la Ufa ambayo inaweza ikasupply maji kijiji cha Kigongoni ambayo ni kata Migungani Isilale na kuendelea, ili tupone katika adha hii.
Hata tukiongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, wana Mto wa Mbu mnachohitaji maji, si ndio?
Maji. Ndio.
Hakuna asiyefahamu sasa hapa kuna changamoto ya maji.
Mradi wa ADB ulipokuwepo hapa watu walikuwa ni wachache sana, lakini sasa hivi watu wameongezeka sana. Kutokana na changamoto hiyo, tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya kuboresha maji katika eneo la Kigongoni pamoja na kata ya Isilale.
Lazima mkubali kubadilika. Mnanielewa vizuri? Lazima mkubali wahandisi wa maji mbadilike. Lazima kazi mnazozifanya mshirikishe viongozi. Lazima kazi mnazozifanya mwashirikishe wananchi husika, waweze kujua mipango ya serikali na kazi kubwa ambayo anaifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa unieleze hizo fedha zimekwama wapi? Au wewe wapi ulipokwama nikusaidie, niambie hapa. Hawa watu wanachotaka ni maji tu, hawa hawataki hadithi. Huu mradi kama fedha zipo, manake anatakiwa apatikane mkandarasi. Mkandarasi amepatikana, hajapatikana?
Mkandarasi amepatikana.
Mkandarasi amepatikana nani?
Skyward.
Ni kweli nilikwambia pale tumepata bilioni 1.7 ambazo zilipita kwenye bajeti na mkandarasi ameshapatikana. Kikubwa kilichokuwa kinatakiwa kufanyika ni mkandarasi kuletwa site kutambulishwa kwenye vijiji hivi ili aanze mradi mwezi huu wa 8.
Huo mkataba alipewa barua ya tuzo ya mkataba, na juzi nimeulizia kwa watu wa manunuzi makao makuu, wakaniambia mkataba kwa mwanasheria kwa ajili ya upekuzi.
Kwa hiyo haujasainiwa bado,
Haujasainiwa bado.
uko kwa mwanasheria.
Ndio.
Wamekwisha subiri sana, fedha hizi ni za Mheshimiwa Rais, mradi lazima uanze. Kwa hiyo ninachoomba, wasiliana sasa hivi na mtu wa manunuzi akupe jibu lini mradi huu unaanza, na mkandarasi aje site na mkuu wa wilaya uje umtambulishe mwenyewe hapa katika eneo hili la mradi. Asante sana. Iliyokuja mradi upo, sio toshelevu, lakini kile kinachopatikana basi kionekane na watu wanapata hicho hicho kidogo, lakini kinachoonekana na malalamiko yanayotolewa kwamba maji kwa maana ya jumuiya wanapeleka sehemu za kwenye kempu tu, lakini wananchi hapa, nani ambaye anahusika nao? Mwenyekiti wa jumuiya hii ambayo inasimamia mradi yuko wapi?
Hana taarifa ya ujio wa kwako mheshimiwa.
Anaje taarifa?
Hana taarifa.
Mnaridhika na utendaji wa jumuiya, hamridhiki?
Jumuiya zote mbili mheshimiwa, tuliziki nazo.
Narudia, mnaridhika na utendaji wa jumuiya, hamridhiki?
Nazo, hatuliziki nazo.
Kwa kuwa hamridhiki, nimekushaivunja rasmi.
Mheshimiwa Waziri,
Utaratibu unajulikana, subiri, utaratibu
Kuna nyingine.
kuna nyingine mheshimiwa.
unajulikana, naomba utaratibu unajulikana uweze kufuatwa.
Ngoja subiri kwanza.
Mheshimiwa DC utusaidie. Tutaweka watu ambao wanaweza kusaidia pamoja na hichi kinachopatikana kiweze kutumika vizuri, lakini pia si kwenda hapo tunatujue mapato na matumizi ya huu mradi ili mwisho wa siku, mnanielewa vizuri, ili uweze kuchukua taarifa ya kujua mapato na matumizi ya mradi huu ili kuhakikisha wana Mto wa Mbu wananufaika na mradi huu. Kikubwa ambacho nitachokiomba, tumeanza kupiga simu wizarani juu ya mradi wenu. Kandarasi atakuja kwa ajili ya kuanza kazi. Kabla hajaanza, Mheshimiwa DC utakuja hapa kuja kumtambulisha juu ya ujenzi wa mradi huu wa bilioni 1.7. Niwaombe sana wana Mto wa Mbu, Mheshimiwa Rais anatupa fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji.
Tunaomba ushirikiano.